Aye, aye.
Awo awo.
Awo awo.
Wadau manze, welcome to Ekebe Show. Manze, this episode ni more fire. Hii episode ni moto mbaya sana.
Moto kuruka.
Na unajua manze hatuwezi waacha. Bado kwa segment ya What If leo. Ai, leo ni ingine kali sana wadau.
Mambo ni moto. Mambo ni vulai.
Kabisa, kabisa. Na kawaida wadau pia unajua bado tuna interact na nyinyi. Kenye tu mlisema kwa comments zikam tu through. Na kama mnataka tu improve kwa vitu fulani tu mnaweza tuambia. Tuko hapa juu yenu.
And of course, Of course kila mtu ako welcome.
Na show ibambe.
Yeah.
Tuna welcome pia my investors. If you want to advertise with Ekebe Show, if you want to sell your product with us, you can just call us, you can just email us at mimicsbyekebe@gmail.com.
Exactly. Yeah.
You can also call us.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Unaweza tu call bado kwa 0717545045. Manze na ujue wadau tuko hapa juu yenu, na kabla tuanze show, lazima tuanze na ile ngoma yetu international. Ama je wadau?
National song.
International, hey.
Kabisa kabisa, kaende.
Kaende kaende.
Jana aliniambia leo siwezi.
Leo sijakopa hata deni.
Leo sijakopa tadeni.
Ati jana
Aliniambia leo siwezi. Leo sijakopa hata deni.
niko free, nimeomoka.
Niko free, minasonga.
Niko free, si unaona?
Mimi ni star.
Mini star.
Mi ni star, si ni star, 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 kwisha.
Si ni star, star, star. Wewe. Wadau, wadau, wadau.
Yes please.
Yes.
Manze, kuna hii story fulani inauma sana na unajua sana sana inaguzia watu wasanii sana sana.
Like,
Unapata uko na dem lakini anataka sijui umweke kwa limelight.
Unamuuliza saa hiyo mmoja unaweza muuliza kama wewe pia ni msanii?
We shida yako ni kuumwa na vitu hazikuhusu.
Asimuhusu.
Sasa story ya limelight, wewe unaweza leta dem yako kwa limelight?
Nyewe pia mie hiyo ni ngori. Lakini sasa unapata kuna mwingine anakwambia ai mi hawezi kwa celeb peke yako, lazima unipost.
Swali ni yeye ni celeb. Yeye ni celeb, anataka kuwekwa.
Sasa si anataka kuwa celeb, juu ni celeb.
Ah, hiyo haiwezi.
Haizi ride kwa fame yako. Haiwezi.
Kila mtu apambane kivyake.
Yeye akitaka kujipost ajipost huko.
Ajipost a trend. Lakini si ati wewe ndo unampost a trend.
Si hata yeye ndio unampost.
Anasema unamficha. Mbona siku hizi unanificha, unanificha kama bagi ya Runyenjes?
Siku hizi unawapost, unawapost, unawapost.
Ama kama Zakayole.
Hapo tu ndio atapost mkiachana. Hapo tu ndio atapost.
Okay.
Akianza kuita baby daddy. Wewe unacheza wewe.
Wewe unajua kuna, by the way, hii ni instance ambayo kuna mtu ambaye waliachana akapost. Jamaa alituma message kwa huyu boy. Boy mi huyo alimtumia mingi, alafu sasa boy akamjibu tu na message moja tu. Akamwambia sikutaki.
Hivyo tu.
Sikutaki. Anambia ati mimi nimeona acha ni post hapa online, pengine watu wa NGC wanazaona, aone ujumbe venye alisema. Lakini sasa ukifika hapa kuna mwingine anamwambia madam, hapo enda tafuta tu ngoma ya Zuchu, alafu umeze diclofenac.
Hiyo ni dawa ya
Ya kulala. Ndio ulale, si ndio usahau hiyo story.
Ndio ulale na usahau hiyo story.
Ni Kapilton.
Ni sijui ka diclofenac kana wazi ni kala red ama ni kala wenye hajasoma medicine, lakini umesema inafika hapo hadi watu wanameza diclofenac na mapiriton.
Imagine.
Ndio wasahau hiyo story.
Lakini unajua ni hii story ni mbaya. Wewe unaleta msee kwa limelight kabisa. Kwani ni wangapi umeona wameletwa kwa limelight? Alafu kidogo kidogo unasikia, oh, hey, were it not for me, the guy could not have made it.
By the way wanasema, by the way ukipost wanasema ati kama miunge ni post juu na urembo yangu yote watu ungepata hiyo audience.
Ni wengi.
Ungepata hiyo audience. Nikaa na kulia audience yako in short and talk.
That's why ni vizuri pia wase wajichallenge. Jipost wewe peke yako basi uone hiyo audience utaivuta, si ndio? Haya, talking about sasa hiyo sasa kuna vile manze kuna watu hatujaiona kabisa. Wamepost mabibi zao.
Watu wao.
Sisi tumeona Mwakideu pale bibi yake tumeona. Tumeona pale Jalango Chao ako pale. Hey.
Lakini Mwashumbe.
Mwashumbe. Sijui aliamuaje.
Mwashumbe uliamua. Kwani wewe na Maina mko same?
Hapana, wewe wachaneni na huyo jamaa. Wachaneni na huyo jamaa aishi maisha yake. Si ni maisha yake?
Ni maisha yake.
Lakini unajua lazima tutatumia force.
Hapana.
Mwashumbe lazima atuoneshe kifaa ako wapi ni nani. Hebu imagine ako pale kwa radio sasa.
Asubuhi wameingia pale Radio 47 kama kawaida.
Asikia pale, okay, hapa ni Alex Mwakideu.
Na Jalasi mwenyewe.
Mkweo.
Mkweo Alex Mwakideu.
Mwashumbe.
Mwashumbe.
Mwashumbe, kuna kitu moja haitufurahishi kabisa.
Kitu gani hiyo?
Mkweo, wewe mwenyewe tumeona umetuonesha Chao Tumeona kuna pale your first lady kabisa.
Kabisa. Chao namfahamu kabisa.
Na ni vizuri.
Mimi wangu hakuna yule ambaye hamjui.
Dimba tunamjua.
Hata siku ya graduation nilimpost.
Na ni vizuri, ni vizuri wanajulikana.
Exactly. Na kwanza Ngulusumu alimchoma hapo kwa alimchoma kwa graduation.
Kwani kuna shida?
Alimpaka kiute, alimpaka ute.
Kuna shida? Kuna shida?
Alimweka Alimpaka ute iteleze.
Alimpaka ute.
Wacha niulize kitu moja. Kwani kuna shida mimi nikimpiga busu bibi yangu?
Nani amesema?
Nani amesema kuna shida?
Okay.
Si wewe unasema.
Hakuna mwenye wewe ndio
Lakini sasa kuna shida moja. Mwashumbe hajawahi hata siku moja kutuonesha mtu wake.
Hatujaiona mtu, hata mimi simjui.
Atuambie kwa nini?
Nyinyi ni mangulusumu. Mnataka nimlete mchukue.
Dada anamchukua.
Tumchukue kwa nini? Sisi tuko na wetu kabisa.
Nani anamchukua? Wewe dada anamchukua. Mimi niko na Chao wangu hapa.
Kabisa.
Na wajua nyinyi wanaume mangulusumu.
Amina niko Amina niko na siwezi
Hapana.
Hakuna wakati, wacha niwaambie.
mchukua. Mimi nimetoseka.
Hakuna wakati mwanaume ataulizwa una bibi akubali.
Okay.
Wewe utaulizwa.
Sema mimi nikiulizwa, of course mimi ni mheshimiwa. Ukiniuliza lazima sema I have my first lady.
Kabisa.
Na niko na Amina Chao. Msichana mtaita mrembo, mrembo kabisa.
Hata mimi na wangu, nina wangu.
Una wako hatujamuona kabisa.
Lakini mbona unamficha kama bangi ya Kayole?
Sasa kumficha wahusu nini?
Wacha nikwambie kitu moja.
Unajua tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana.
Kabisa, mbona tufiche?
Wewe si ulikuja kwangu wewe?
Nilikuja lakini bado hakuwa hiyo siku.
Lakini si ulikula chapati?
Chapati nilikula.
Basi.
Lakini lazima tujue mwenye amepika chapati ni nani.
Lazima tujue ni nani ama pengine akudanganye hapo.
Hapana, hapana.
Sasa hizi ametuma order kwa hizi online hapa Glovo, we deliver.
Kabisa.
Hapana.
Ameletea chapati iko na layers.
Chapati ya kupikwa nyumbani unaijua.
Unaacha kuhesabu.
Ama tufanyaje?
Chapati ya kupikwa nyumbani unaijua.
Lakini Mwashumbe. Mwashumbe tunaweza fanyaje? Mkweo. Tumsaidie kama kabisa ameshindwa kupata mke, tutamsaidia. Kama vile mimi Mwashumbe, acha nikwambie kitu moja. Mkweo hapa ana deni yangu.
Deni gani?
Deni gani wewe?
Mkweo
Deni gani wewe unataka kuanza kuchoma na kuona unataka kuanza kunishingua hapa.
Ana deni gani huyo?
Mwashumbe, mimi wallahi billahi sikudanganyi. Mimi nilimsaidia mkweo hapa kupata Chao. Nilimsaidia kabisa.
Kumbe ulisaidiwa kupata bibi wewe.
Dada alinisaidia. Wewe ukijalia nakaa kusaidiwa.
Mkweo.
Anakaa kusaidiwa. Wewe unajua hivi je inamaanisha nini wewe? Hivi je inamaanisha kubwa.
Inamaanisha nini? Hapana.
Umeweza. Wewe ni mzito.
Opek niliona uko na Wapek.
Wapek. Wapek delicacy. Amina direct hapa. Yeye ndiye ako hapo. Ukienda utampata.
Lakini unajua mbona nasema deni yangu? Mwashumbe, acha nikwambie. Hii siku tulikuwa tumeenda pale Mombasani, tulikuwa kwenye party. Chao akakuja vizuri. Mkweo hapa kaona rangi nyeupe aje.
Rangi ambayo napenda kabisa.
Na kwa mambo yako haya.
Napenda.
Sasa mimi nikamwambiaje? Akaona nyeupe aje, nikamwambia, akasema, akaniambia mkweo.
Roho ya fisi kamuingia.
Kabisa.
Si roho, wewe, wacha wewe.
Roho ya fisi. Nakujua wewe.
Sijasema wewe, nani amesema mimi niko na roho ya ofisi wewe?
Tunamjua huyu.
Mambo yake haya.
Mambo yako.
Si mambo na ofisi. Niliona rangi nzuri nikasema, mkweo wewe unajua hizi rangi ambazo napenda. Nikaona msichana mrembo amepita kabisa.
Haya basi.
Nikasema Mwakideu, kwa sababu wewe ndio tumekuwa na wewe sana.
Lakini nina swali.
Okay.
Na kwa upande wa Kiswahili najua uko sawa kabisa.
Sasa wacha nikwambie.
Hapo ndo nilikuwa nataka kuingia. Nilikuwa nataka niingie hapo.
Yeah, sasa.
Nashindwa pale mmekuwa sehemu gani zile?
Mombasani.
Mombasani. Alafu wewe na Kiswahili gani?
Sasa wacha nikwambie. Akamwona Chao akafika. Akamsalimia mambo. Akamjibu shawa. Mimi nikashindwa shawa ni nini? Shawa ni kitu gani?
Wewe ukisalimiwa, unajua jinsi ambacho natamka, labda nilikuwa tofauti, nilisema niko sawa.
Alikuwa naoga.
Mimi nikamtakana nikamwambia si shawa, ni sawa.
Sasa
Akaulizana mambo.
Ngulusumu akaanza kusema ni kama naenda kuchoma.
Sema shawa. Shawa mambo gani hayo?
Ulikuwa unaoga? Ulikuwa unaoga?
Uko naoga kweli wewe?
Hapa nilisema sawa jamani.
Mambo na shawa hapana. Ama kusema pale Kisumu pale Kiswahili ya.
Lakini wacha niwaambie.
Kisumu ukikuja Kisumu, Mwashumbe na Mwakideu.
Wacha
Ukikuja Kisumu Kiswahili inakwanga silent mode kabisa. Ile dark mode kabisa haiko, haitambui Kiswahili. Ile ambaye inatambua, unajua Kijaluo inakwanga first born wa English. Inakwanga first born wa English.
Unasema pale pale kabisa nyinyi Kiingereza. Kiingereza ndio lugha yenu.
Kiingereza ndio lugha, ndio hata ukitaka kuanza kuita mtu, wewe si muita tu ati mtu yeyote tu, sema Dr. Odhiambo.
Kwa hivyo utakusema
Engineer Omolo.
Okay.
Sergeant.
Honorable Mkweu.
Honorable Jalas. Felix Odiwuor Khodhe.
Okay.
Lakini wacha niwaambie wadau. Unaona wakati Kiswahili kilitoka Mombasa, kilikuwa kimesafiri vizuri kutoka kwa Waarabu.
Okay.
Kutumia meli ambazo ni za chuma. Kikapita hapo Ukambani. Wakamba wakafanya ile kitu. Kikafika Nairobi.
Ikafika kwanza sio Kimau.
Nairobi wakafanya ile kitu.
Ikapigwa na vumbi.
Alafu kikafika pale Kisumu. Kikapata meli huko ni za mbao. Kikazama kabisa.
Kabisa, kionekana kabisa.
Kikakosekana.
Nilisema ilikuwa kwa English, nini, silent mode, haiwezi ona kabisa.
Umesema Kiingereza Kisumu ni kama lafudhi.
Hiyo ni lafudhi, hiyo ni tumezoea. Hiyo tumezoea.
Leo kabisa.
Na pambana na songa nacho.
Lakini deni yangu lazima nilipe, Mkweu. Pale tutaenda pale pamoja bungeni. Unipe deni yangu.
Alitafutiwa bibi.
Alitafutiwa, mimi nitafutia huyu.
Wacheni kuzungumza.
Sasa Mwashumbe, tuambie, utapata bibi lini?
Mimi nina bibi. Nina bibi.
Kwa hivyo umesema kabisa hatumuoni.
Kumuona labda baadaye. Labda baadaye.
Baadaye inamaanisha nini?
Baadaye.
Mbona unataka kumficha kabisa?
Kabla baadaye.
Kwa nini unamficha utuoneshi kwenye social media?
Social media
Ama pengine Mwashumbe unajirudishia mwili shukrani wewe.
Unamaanisha nini wewe?
Anakuwa anajificha pale, anajipatia.
Anajificha. Akiona pale Vaseline ama anajirudishia, anachukua sheria mkononi.
Wewe.
We Mwashumbe.
Wewe ngulusumu wewe. Wewe ni ngulusumu sana.
Ni pepo mbaya.
Pepo mbaya kabisa.
Pepo washindwe.
So unacheki sasa. So story na kuweka watu wako kwa in the limelight. Okay, na depend na mtu personally. Kuna mtu wewe ukitaka kumweka ni sawa, lakini ikifika kwa ngori, wewe usituletee ngori yako. Si ndio?
Ni kweli.
So
Ikiumana wewe pambana tu huko kabisa.
So kwa wadau mnasemaje kwa comments hapo? Mnaweza tuambia kaa ni poa kuanika
mtu wako.
Kuweka mtu wako.
Inaweza kuwa either Gender, inaweza kuwa dem ndo anakupost ama wewe ndo
mtandao. Labda dem anakupost ama wewe ndio.
kuleta tu huyo mtu kwa limelight. Is it okay with you guys?
Mnaweza tuambia hapo kwa comments. Until next time, lakini tunamalizia kabisa na ile ngoma yetu international. Jana aliniambia leo siwezi.
Leo sijakopata deni.
Ati jana aliniambia leo siwezi. Leo sijakopa hata deni. Niko free, nimeomoka.
Niko free, minasonga.
Niko free, si unaona?
Mimi ni star.
Minister.
Mimi ni star.
Si ni star, star, star.
Kaboom.